Baba yetu, tunakubariki tena sana wakati kama huu. Daudi anasema ni heri niwe bawaba kwenye malango ya maskani yako. Aliona hata kuwa bawaba ni bora kuliko kuwa mbali na uwepo wako. Hatujawahi kuwa sisi bila wewe. Thamani yetu iko mikononi mwako, na sisi tunajua tukiwa nywani mwako ndiko kuliko na hadhi na ubora na thamani yetu, ndiko tunakokimbilia, na tunajua wewe ni mtakatifu. Huwezi ukakaribiwa kwa namna yoyote ya haki wala matendo na chochote tulicho nacho, bali kwa damu ya mwana kondoo ndiyo inayotuhesabia haki na kutupa uhalali wa kuikaribia madhabahu yako. Tunajua kwa mawazo, maneno na matendo tumekukosea, lakini ile damu yako inenayo mema ikatunenee mema, ikatutakase ili tuweze kukaribia madhabahu yako. Hatutamani kumsikia mtu, tunatamani kukusikia wewe. Mungu, tunajua unaweza ukapitia watu, basi sema mwenyewe dhahiri ili tupate kukusikia. Tumia lugha ya nyumbani kwetu tutakayokuelewa. Achilia utulivu na usikivu. Roho za kuhangaika na kutangatanga, roho za kukosa utulivu tunazikemea katika jina la Yesu. Nasi tutumie kama vyombo vyako kwenye madhabahu hii kusema kile ulichokikusudia kusema asubuhi ya leo. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Sasa nina uhakika utakuwa umekaa mahali pazuri kwa ajili ya kuanza kujifunza. Nakumbuka somo letu ni lile lile ambalo tumekuwa nalo toka mwanzo, mambo ambayo tunakosea kwenye sadaka. Na ukienda ndani zaidi, ukikosea manake hata kila ambacho Mungu amekiahidi hakiwezi kikawa sehemu yako. Kwa tunakupa hivi vitu ili vikusaidia kujua wapi unakosea ili usikosee tena, wapi unafanya vizuri ili uongeze kiwango cha kufanya vizuri zaidi. Kumbuka sadaka nilikwambia ni jambo ambalo Mungu analithamini na kuliheshimu kuliko chochote. Na ndio maana mahali palipo na sadaka hatumi malaika, anashuka mwenyewe live. Kwa nini? Palipo na sadaka ndipo palipo na ibada. Palipo na ibada pana udhihirisho wa yeye mwenyewe kufanya. Tulianza lile jambo la tano ambalo nililigusia Jumatatu kwa sehemu, muda haukutosha tukaishia njiani. Namba 5 nilisema kudhani sadaka ni kutoa chochote, ni kutoa kitu chochote kwenye kikapu cha sadaka. Kakwambia usije ukafanya hilo kosa. Sadaka sio kutoa chochote. Nikasema lakini pia iko mitazamo hasi juu ya sadaka, kwa kuona kuwa Mungu ni wa kupokea chochote tunachoweza kuweka kwenye kikapu ama chombo cha sadaka, kwamba Mungu anaweza akapokea makombo, mabaki na chenji. Na yako yale maneno ambayo huwa tunatiana moyo kwamba Mungu anaangalia moyo. Nilikwambia no, haangalii moyo peke yake, anaangalia zaidi ya moyo. Kwa tulisoma baadhi ya maeneo machache nikaishia kufafanua. Sasa nitaisoma bila kufafanua ili niingie kwenye kipande ambacho ninatamani niende leo. Tulisoma Mwanzo 4 mstari wa 4, tuliona aina ya sadaka ya Habili. Anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Nikakwambia watu wengi kwenye hili huwa wana tafsiri ya kwamba kilichofanya sadaka ya Habili ipokelewe ni kwa sababu aliitoa kwa imani. Ni kweli kabisa, mimi wala sina ugomvi na hilo, lakini nataka nikuongeze kitu kingine, sio tu imani na hadhi ya sadaka ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Sasa kama ndivyo hivyo, nilichotaka ukione ni nini? Habili alitoa sadaka ya aina hiyo. Nini tunachokiona kwenye wazaliwa wa kwanza na sehemu zilizonona? Maana yake Habili alitoa sadaka bora yenye hadhi, yenye viwango vya kimbingu. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini tukaenda kwenye mfano wa pili, Mwanzo hapo hapo 22. Mwanzo 22 tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tukaona maneno yanasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao. Sasa natamani ulitazame lile neno mwanao kama sadaka. Kwa maana nyingine anasema umchukue mwanao moja, wa pekee mbili, umpendaye tatu. Ningekuongeza na kingine, uliyempata uzeeni nne. Anasema ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ningechomoa kipande kimoja ili upate kunielewa ninachotaka kuzungumza, kwamba Isaka alikuwa ni sadaka ya pekee ya Ibrahimu kwa Mungu.
Kwa hiyo Kiswahili kingine, Mungu hapendi tu ili mradi chochote, anapenda unachokipenda. Lakini anapenda kilicho cha pekee. Kwa hiyo kabla hujatoa sadaka jiulize maswali haya. Je, ninachokitoa ndicho ninachokipenda? Ninachokitoa ndicho kitu cha pekee kwangu? Ninachokitoa ndicho kilichoshikilia moyo wangu na thamani yake? Ndiyo maswali ya msingi unapotaka kutoa sadaka ya kuugusa moyo wa Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana. Sio tu kutoa ili mradi umetimiza utaratibu. Toa kwa sababu unachokitoa ni kitu cha pekee, ni kitu chenye hadhi, ni kitu chenye thamani, tena toka ndani ya moyo wako. Tuende kitabu cha Marko. Tulisoma mfano mwingine kutoka kwenye Marko. Marko 12 mstari wa 42 mpaka 44. Marko 12, 42 mpaka 44. Tutaruka tena 44. Ngoja tuone kilichoandikwa. Niende haraka kidogo, kuna mahali natamani tusogee leo. Marko 12. Umeshafika Marko 12? 12 Marko 42, tutaruka tutaenda 44. Kuna vitu nataka uvione kwenye hiyo kona. 42 anasemaje? Anasema hivi. Akaja mwanamke mmoja mjane, sifa ya kwanza. Mbili, maskini. Kwa hiyo ni mjane lakini pia ni maskini. Akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Na watu wengi huwa wanataka kuhalalisha kutoa vitu vichache kwa kujilinganisha na mama huyu. Sasa angalia mstari wa 44. Ngoja nisome na 43. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia huyu mjane maskini. Alijuaje kwamba mjane maskini? Mungu anajua kuliko tunavyojijua. Kwa hiyo aliona sadaka, lakini alimuona huyu mama na akajua ni mjane, kafiwa na ni maskini. Kwa uwezo kumficha Mungu chochote. Anasema ametia zaidi. Alijuaje ametia zaidi? Kwa maana alihesabu hela ya mjane na wale wengine na akajua thamani iliyobebwa na ile sadaka ya huyu mjane maskini. Anasema alitia zaidi kuliko wanaotia katika sanduku la hazina. Angalia mstari wa 44 ambao nitaka utazame kwa jicho la ziada. Maana hao wote, manake hao wengine walitia baadhi ya mali, manake walitia masalia, chenji, mabaki, manake walitia vitu vilivyowazidi. Anasema lakini huyu katika umaskini na ujane wake ametia vyote. Nitaka ulione hilo neno vyote, neno vyote. Kwa hiyo senti 2 kwa huyu mwanamke ilikuwa ndo hela yake ya mwisho. Anaendelea kusema alivyokuwa navyo ndio riziki yake yote pia. Kiswahili cha ndani, hizi senti 2 ilikuwa ndio akiba na chakula chake cha mwisho. Lakini anapojua anaenda kutoa sadaka kwa Bwana, anaitoa yote. Kwa unaweza ukaiona ni ndogo kwa namna ya kuhesabu, lakini Mungu anaiona ni kubwa kwa namna ya kiasi alichokuwa nacho. Alikuwa hana kingine isipokuwa hicho. Tafsiri yake ni nini? Yuko tayari kukumbana na matatizo yoyote atakayohitaji hela, lakini ametoa sadaka yake kwa Bwana. Sasa unisikilize, unisikilize. Hebu tuende darasani kidogo. Watu wengi tumekuwa tukitoa sadaka zetu baada ya kumaliza mahitaji yetu yote. Natamani nikwambie sio sawa. Najua hutanielewa, sio sawa. Yaani kwenye bajeti yako, kwenye matumizi yako umepanga, umekula, umeshiba, umevaa, umelipa kodi na ada. Vile vilivyobaki vimasalia vidogo vidogo ndo unavileta sadaka yako kwa Bwana. Halafu nakuja kujitetea. Mungu anaangalia moyo, tusidanganyane. Halafu Mungu hadanganyiki kihivyo. Anajua kabisa kwamba kule nyumbani unakula, unavaa, umenunua na sendo, umenunua na mkoba, umenunua na lipstick. Lakini inapokuja kwenye ajenda ya Mungu unaanza kujitetea na kujieleza. Haijakaa sawa. Sasa angalia Marko 12:44 tuliyoisoma, anasema huyu mjane maskini alitoa zaidi. Kwa nini? Anasema wale matajiri wao walitia baadhi ya mali. Kwa hiyo Mungu alienda mpaka kwenye hazina za wale matajiri, akaona vile vilivyobaki, akaona vile ambavyo wamevibakiza nyumbani, ambavyo vimewekewa neno la kwamba hii ni bajeti ya chakula, vingine vimewekewa neno hii ni kodi ya nyumba. Mimi sikuamini vibaya kufanya hivyo vitu. Lakini kuna mahali huwezi kuvuka. Yaani kuna mahali huwezi ukaiona neema ya kimungu kwenye kona ya kisadaka kwa huo mfumo. Na mimi natamani nikufundishe vitu vigumu sana. Anasema walitia baadhi sehemu ya vilivyowazidi baada ya matumizi yao yote. Vilivyobaki tena vichache na vidogo mno ndivyo wanavitoa katika sadaka, ambavyo kwao wanaviona ni vidogo, japokuwa ungelinganisha na vya mjane vingeonekana ni vingi.
Lakini nenda kwenye akaunti, nenda kwenye hazina, nenda kwenye vikoba, wameweka huko akiba za kutosha, ila sio kutoa sadaka. Nataka nirudie kusema kwamba hiyo sio sawa. Unaweza ukasema sasa sawa iko wapi? Tulia, tuko darasani. Sawa iko hivi. Unapaswa kuhakikisha kwamba baada ya kupata mshahara wako, umepata mshahara wako, umeingia kwenye akaunti, umepata mshahara wako, vyovyote wanavyofanya, baada ya kupata faida yako, baada ya kupata mafao yako, mavuno yako, baada ya kupata chochote, unachopaswa kukifanya ni kuanza na Bwana kwanza. Narudia tena, ni kuanza na Bwana kwanza. Kwa hiyo una utaratibu wa kuandika vitu au bajeti yako ya wiki ama ya mwezi ama ya siku. Namba moja unayotakiwa kuianza, anza namba moja, sadaka. Hata kama hiyo sadaka ni shilingi 500, ianze pale juu, iandikwe pale juu. Kuanza nayo manake unaipa kipaumbele sadaka yako ambayo ndio ibada na Mungu wako. Angalia, watu wengi kwenye bajeti zao, vile vitu wanavyoorodhesha kwenye bajeti yao, haliko neno sadaka. Sasa kama kwenye bajeti yako ya wiki, ya mwezi, sijui ya miezi miwili, hakuna neno sadaka, unachokileta kama sadaka kanisani umekipata wapi? Sema vilivyobaki, kwa sababu hakikuwepo kwenye bajeti ya kwako. Hukukiandika kama miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kuwa miongoni mwa kitu kinachopaswa kuwemo kwenye hicho nachotaka kufanya. Hicho nachokileta unakipata wapi? Hiyo ndiyo tafsiri ya masalia, ya chenji, ya mabaki, ya vitu visivyofaa. Kwa hiyo kwanza anza na Bwana, tenga cha Bwana, weka kando cha Bwana. Kama ni fungu lako la 10, weka hapo. Kama ni sadaka zako zozote zile ziweke hapo. Ndipo endelea na vitu vingine unavyopaswa kuendelea navyo. Nini tafsiri ya kuanza na Bwana? Unapofanya hivyo, maana yake kwako Mungu ni kipaumbele. Unajua kuna watu wanapata mishahara kwenye, amepata mshahara wiki, lakini anafika mahali anaenda kanisani hana sadaka. Sio kwamba hajapata mshahara, sio kwamba hajapata faida, lakini ameweka kwenye bajeti kiasi ambacho bajeti yake imekula kila kitu, anaenda kanisani hana kitu. Halafu angalia anavyojitetea. Mungu anajua maisha. Sio kwamba anajua, usimsingizie Mungu. Sema wewe ni mchoyo kwenye kutoa sadaka. Unapoanza na Mungu, manake Mungu ni kipaumbele, manake unamthamini Mungu, manake kwako Mungu ni namba moja, kwako Mungu ni kila kitu. Lakini pia unapofanya hayo, maana yake unaingia kwenye mkataba wako na Mungu. Mkataba gani? Kwamba Mungu, nimetoa hiki, nimekutanguliza wewe, ninatamani kilichobaki nipe namna ya usahihi wa kukitumia. Hapa ndipo kumekuwa na watu wengi, saa zingine huwa anasikiliza, unajua shida yake huyu mtu ni nini? Anasema, mtumishi, nimekuwa nikipata hela sijui zinakoenda. Umeanza na Bwana? Mungu ana nafasi gani kwenye hicho kitu? Unamtanguliza Mungu kwanza? Sio unataka Mungu atunze hela yako wakati wewe hushughuliki na cha Mungu. No. Unapompa Mungu nafasi ya kwanza, maana yake unaingia agano ya kwamba Mungu, hizi hela zina vitu vingi, zinaweza zikakutana na vitu vingi na upotevu na matumizi yasiyokuwa sahihi. Ninakutanguliza wewe ili unisaidie kutunza na kuwa na matumizi sahihi ya hii hela iliyobaki baada ya kutenga cha kwako. Sikiliza, ukifanya kwa imani na kwa uaminifu, Mungu atafanya mambo kwenye hicho hicho kiwango kidogo, kiasi kidogo ulicho nacho, utashangaa mambo yanatokea. Wacha nikwambie, kuna watu wanapata mshahara mdogo kuliko wa kwako, lakini wameshajenga. Kuna watu wana mshahara mdogo kuliko wa kwako, lakini wameshawajengea nyumba wazazi wao kule kijijini. Tumepata shuhuda hapa za wadada wa kazi ambao kwa mshahara wao wa udada wa kazi wamefanya vitu vikubwa. Kwa nini? Mungu akiingilia kati, akipewa nafasi, akiheshimiwa, kuna namna ambavyo anafanya. Kile kinachobaki utafanya mambo yataonekana, atazuia matumizi ya fedha yasiyokuwa rasmi, kwani Mungu atakuongoza ili usipoteze ama upotevu wa fedha katika mazingira tata, kwani Mungu atazilinda hizo pesa. Mungu ataachilia ndani yako mawazo mapya, mawazo sahihi, mawazo makubwa ambayo chanzo cha kipato chako cha pesa ni hicho hicho ambacho mwanzo ulikuwa huwezi kuwa na hayo mawazo, lakini baada ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza, utaona namna Mungu anavyofanya. Utaona namna ambavyo Mungu anagusa. Hatufundishi kutoka hewani, tunafundisha kutokana na kila ambacho Mungu pia anatujalia kufanya.
Nimemwona Mungu sana kwenye sadaka. Kwa hiyo kwenye sadaka huwa sisubiri uniambie. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Fanya tendo la sadaka kana kwamba unafanya kwa Mungu aliyekubariki hivyo vyote. Hatuna tunachoweza kujivuna nacho. Hatuna tunachoweza kujidai nacho. Ni uhai tusiokuwa na dhamana nao ambao unatupa hivyo vitu vyote. Kwa hiyo lazima na sisi tuanze na Bwana. Kama Mungu, wacha nizungumze hili neno litakusaidia. Kama Mungu siku ya leo ameacha kushughulika na watu wengine wote, ameshughulika na wewe, umeamka ukawa hivyo ulivyo, huoni kwamba Mungu amekupendelea? Nataka nizungumze na wewe, sitaki kuzungumza na watu wengine. Huoni ya kwamba Mungu amekupendelea? Kama Mungu, pamoja na kwamba umeamka, inawezekana afya yako sio nzuri, kuna jambo, kuna mahali, kuna mazingira unayoyapitia, lakini ameacha watu wengine wote, amekuja amesimama na wewe, bado kifuani pako mapigo ya moyo yanadunda, unaweza kupumua. Huoni kana kwamba Mungu amekupendelea? Huoni huo upendeleo wa Mungu? Kwa nini fike mahali inapofika wewe kuonyesha uaminifu wako kwa Mungu unaanza kujitetea? Unaanza kujiona kwamba una matumizi makubwa, unaanza kuona kana kwamba sadaka ni kufilisiwa, unaanza kuona kama sadaka ni mahali pa kutupa fedha. Unapata wapi huo ujasiri? Tangulize Mungu kwanza. Mungu awe ni kipaumbele kwako. Mungu awe ni namba moja kwako. Vitu vingine vifuate, vitu vingine vije baadaye. Na ukifanya hivyo, Mungu atashughulika na ya kwako. Mtu mmoja aliwahi kusema neno nililipenda, akasema ukishughulika na ya Mungu, Mungu anashughulika na ya kwako pia. Ukimwacha atakuacha wewe. Kuna watu tumeachwa hapa sio kwa sababu tulitaka, ila ni kwa sababu hatukutaka kushughulika na ya Mungu. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Mahali popote pale ulipo, weka mkono wako kifuani. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ujumbe wa neno lako. Nimekuwa nikitanguliza vitu vyangu badala ya kukutanguliza wewe. Nimekuwa mnyimi na bahili kwenye kutoa sadaka. Nimekuwa nikidhani ni vyangu peke yangu, wala sijui ya kwamba hivi vyote ni mali yako kama Zaburi ya 24 inavyosema. Nisamehe kwenye hilo. Nioshe kwa damu yako. Nisafishe na kunikarabati. Nirudishe kwenye nafasi, e Bwana, ya kuviona hivi vyote ni mali yako. Ni wewe Mungu uliyenipa hiyo dhamana ya kuvitunza kama wakili. Unaponisemesha kwa habari ya kuvirudisha kwako kwa njia ya sadaka, nijalie kufanya kwa uaminifu. Roho za uzito, roho za ugumu, roho za kushindwa, roho za kujitetea na kujieleza, ninazing'oa ndani yako. Nipe utayari wa kutoa sadaka tena kwa viwango vya kumaanisha. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninaomba nikiamini na kupokea. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama ndani yako unasikia msukumo wa kutuma sadaka yako, kumbuka namba yetu ni ile ile. Nikuombe sana tunapotaja hizi namba, hata kama hutumi sadaka leo, andika. Lakini kama unatuma sadaka, jilidhishe, andika kwanza hiyo namba kabla hujaituma, halafu tuma sadaka yako. Namba yetu ni 0757 220 220. Narudia tena 0757 220 220. Yaani ni 0757 halafu naandika 222 kule mwishoni. Unakuwa umepata namba ya kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako hapo, mwamini Mungu ya kwamba atatenda. Hakikisha kwenye kila kipato kinachoingia mikononi mwako, Mungu kwanza. Huyo Mungu unayeanza naye ndiye atakayetunza kile kilichobaki, unakitumia salama na unaepukana na roho za uharibifu. Usiende mbali na redio yako. Baada ya mapumziko mafupi tutawahi tena kwenye kipengele chetu cha pili. Tuanze mapema ili tulisukume somo letu la usemeshe moyo wako kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.